Hamjambo watu wa Mombasa County, natumai mu buheri wa afya popote mlipo. Tarehe 29 ya Jumatatu ni siku ambayo watu wa Mombasa County watajiweka huru. Ni siku ambao watu wa Mombasa County watajikomboa. Ni siku ambao watu wa Mombasa County watafuta machozi ya miaka 10, dhulma, ubakaji wa demokrasia na siasa chafu zisizo na msingi. Mimi Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, nimekuwa kimya kidogo kwa sababu nimekuwa mgonjwa, hali yangu ya afya haikuwa nzuri. Lakini hivyo hivyo nimeregea kumpigia kampeni debe ya mwisho Hassan Omar Hassan kama gavana mtakiwa wa Mombasa County hiyo tarehe 29 inshallah. Tafadhali ninawaomba, ninawasihi, msidanganywe. Wabakaji wote wa demokrasia wametua Mombasa. Wanakuja na siasa chafu, siasa za dhulma. Sisi tunataka kukomboa Mombasa. Msitake kuwa katika upinzani. Tayari tuko ndani ya serikali, tunaongoja kuapishwa kwa William Ruto ili bandari tuiregeshe, tuwe na Governor Hassan Omar Sarai, tuweze kuleta mabadiliko kwa mpigo, mageuzi halisi. Wale wengine wote wanaosukumwa, nyinyi mnawafahamu vyema, ni project. Ni watu ambao watakuwa wakikontroliwa, ni kama TV lakini remote control. Iko na wale wale jamaa wawili ambao wamebaka na kuharibu Mombasa hii. Tafadhali tarehe 29 Jumatatu, sisi hatuna nguvu zaidi ya hiyo. Nguvu imo mikononi mwenyu. Mkabidhini Hassan Omar Mombasa kwa heshima, na tunawahakikishia tutawaregeshea Mombasa yenyu kwa heshima. Tarehe 29 Jumatatu, governor ukiingia katika kituo cha kupigia kura ni Hassan Omar Hassan almaruf Sarai. Najua watakuja na pesa, watakuja na fujo, vurugu. Vile mlivyofanya Nyali, mlikula pesa zao na mkapiga kura. Hivyo hivyo tarehe 29 zileni kwa mpigo, lakini tukomboe Mombasa pamoja. Mungu awabariki na inshallah 29 tukomboe Mombasa pamoja. Asanteni sana.